Kuna maswali mawili hapa utajibu faster. Michael Kavavila anasema kwanini Iran imeamua kutumia raia wake kama kinga kwenye miundombinu? Alafu Christian Wilfred anasema vipi kama Marekani na Israel wakitumia nuclear weapons, je, haito trigger kurudi Urusi na China kuingia vitani?
Sawa, sasa tukianza na la kwanza hilo, Iran kutumia human shields, tumeona baadhi ya raia wenyewe walikuwa wanajitokeza wanaenda kwenye baadhi ya miundombinu ile kwenda wanakaa wanazunguka. Nadhani ni raia mwenyewe kutaka aende pale, kwa sababu ukiangalia hii miundombinu mingi iko mbali, sio kama labda imejengwa kule au sio kama raia wamebebwa na mabasi. Nende ni yule waziri wa michezo, naibu waziri wa michezo ndio ambaye alisema kwamba raia ni kama alitoa wito bana, kama raia tuendeni tukaoneshe mgomo, tuendeni tuzuie hawa jamaa kuweza kushambulia hii miundombinu. Ambao mwisho wa siku hiyo miundombinu ni ya hawa hawa raia, sio miundombinu ya kijeshi, na ni kinyume na sheria za kimataifa kuweza kushambulia miundombinu ambayo ina faida kwa raia. Raia hawahusiani chochote na jeshi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni makosa ya kivita. Na nani anayefanya hivyo ni Israel. Kwa nini? Kwa sababu hiyo tunajua ni playbook ya Israel kwa miaka mingi toka enzi za Dahia Doctrine huko katika vita vyake na Hezbollah. Tangu kipindi hiko amekuwa analenga zaidi miundombinu hii ya kiraia, lakini pia wanafanya hivyo kupandisha hasira, kuona kwamba nyinyi hawa jamaa hawawajali. Kwa hiyo hilo ni jibu la kwanza hilo. Na jibu la pili anasema, swali la pili anauliza
Wakitumia nuclear, je, Urusi na China hawata kunwa kuingia vitani?
Ya, sasa ukikaa ukaangalia kauli kama hizo, kwa nini usubirie mpaka watumie nuclear? Kwa nini nyie Urusi na China msitoe na nyie kauli ya nuclear nation? Nyinyi ni mataifa ya nuclear, na katika masuala ya kivita huwa vitisho pia vina nafasi kubwa sana, kwamba vinatengeneza deterrence. Deterrence haitengenezwi tu na silaha yako, hata kauli yako unayoifanya, kauli yako unaitoa, majaribio yako ya kijeshi unayoyafanya. Ndio maana Kim Jong Un haishi kufanya majaribio, haishi kufanya vitu mbalimbali ambavyo wanafanya. Kwa hiyo wao kama wao, yule pia ni mwanachama wao BRICS, obviously BRICS so muungano wa kijeshi kama ambavyo wamekuwa wanasema, lakini kuna kauli ambazo wanaweza wakazitoa, kuna kauli ambazo wanaweza kalani. Obvious, unajua huwa wanaongea Wizara ya Mambo ya Nje ya China, lakini kuna namna wanatakiwa waongee kwa ukali zaidi ili kuonesha ama kuitisha Marekani na Israel kuweza kufikia labda hatua hiyo. Kwa hiyo kujibu swali kwamba je, wanaweza wakaingia, mimi naweza nikasema hiyo ni ngumu kama itatokea hivyo, lakini tunajua kidunia nzima impact yake itakuwa ni kubwa sana, na Marekani inaweza ikawa yani ndio mwanzo wa mwisho wa ile image ambayo imejengwa, ambao hata Wamarekani wenyewe tunajua, hata Trump anajua kwamba Wamarekani wenyewe wengi sana wamekuwa wanapinga hivi vita na hatua kama hizi baadhi ambazo zimekuwa zinaendelea. Kwa hiyo yenyewe itazidi kumweka Trump hatarini, na hapo hapo atakuwa impeached, ataondolewa.
Sawa, kuna maswali mengine hapa kutoka kwa Firewalker anasema, Ali, kwa nini Iran wasiweke kambi kubwa kama wanavyoweka Marekani nchi za Waarabu? Swali la kwanza hilo. Alafu Africa 2025 anasema je, Iran haina kombora la nyuklia? Na je, kama haina hawezi kuchukua kutoka kwa Urusi, China, Korea Kaskazini?
Sasa kwa nini wa Iran hawana kambi kama wanavyofanya Marekani? Kuweka kambi katika nchi nyingine sio kitu rahisi, inahusisha diplomasia, yale mataifa yakubali, kwa sababu kwanza taifa, kwa nini mataifa mengi yanaogopa unavyoweka kambi ya kijeshi katika hilo taifa, moja kwa moja ile taifa linaweza likahisi kama unataka kuli nini tuseme kama kuli mwisho wa siku kama utawala fulani. Kwa hiyo kambi za kijeshi huwa zinaleta shida sana katika mataifa mengine. Lakini sasa kambi ya kijeshi haiwekwi tu, inawekwa kimkakati. Marekani ukiangalia kambi zake nyingi, ukianzia na kambi ambazo ziko tunasema Asia ya Mashariki kule China wapi, zimekaa kimkakati kwa ajili ya kuidhibiti China.
Kudhibiti North Korea na kulinda washirika wake Japan, South Korea, Ufilipino na wengine. Lakini pia ukija kwa kambi labda kambi ambazo zipo labda Central Europe, Ulaya, ni kwa ajili ya kuweza kupambana, tunasema Marekani aweze kupambana ikitokea vita labda na Urusi kwa ajili ya NATO tunasema. Lakini pia Mashariki ya Kati Marekani ameweka kwa ajili ya kulinda zaidi maslahi yake, lakini pia hizi nchi zinaona huwa zinalindwa, lakini kama pia kuzitishia waogope ile military presence pale ya majeshi, na wanakuwa watiifu muda na siku zote. Lakini wao wanaweza wakasema pia wanalinda dhidi ya mataifa kama Iran. Iran akionekana ndio kama ndio taifa ambalo kama linahatarisha uwepo wa haya mataifa. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kambi haikai tu sehemu, inakaa kwa sababu sasa Muiran ili aweze, ukisema aweke kambi aweke wapi? Labda ili aweke karibu na Marekani aweke Cuba, Marekani hatoruhusu. Tayari Urusi alitaka kuweka kambi pale na tunajua nini kilichotokea, na hiyo ndio tunasema msingi wa ile ambayo tunaita kama Monroe Doctrine, ambayo inazuia Marekani, anazuia mtu yoyote asiweke pale ushawishi wake. Sio tu ushawishi wa kuweka kambi, hata ule tu ushawishi wa kiuchumi kwa yale mataifa yanayomzunguruka, mataifa yanayoongea Kilatini, Cuba, Venezuela na mataifa mengine. Maana hata hatua ya kwenda kumng'oa Maduro inasema pia ni moja ya sababu hiyo, kuwazuia China na Urusi kuweza kuweka pale ushawishi wao katika ua wa Marekani ama katika yale mataifa ambayo ni yako karibu kabisa na Marekani.
Kuna story ya ambayo ni swali liliulizwa kuhusiana na Wamarekani ambao wametaka Donald Trump aondolewe madarakani. So story yenyewe ni kwamba wabunge kadhaa wa Marekani wote wengi wa asilimia 90 wakiwa ni wa chama cha Democrat ambao ni wapinzani, wameanza kutoa wito wa kutaka Rais Donald Trump aondolewe madarakani kwa kutumia marekebisho ya 25 ya katiba ya Marekani ambayo yanaruhusu kuhamishwa kwa madaraka ikiwa rais atashindwa kutekeleza majukumu yake. Mbunge wa Arizona kupitia chama cha Democratic Yassamin Ansari ni miongoni mwa waliojitokeza karibuni zaidi kuunga mkono hatua hiyo. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X alisema Trump anaongeza kasi ya vita haramu na yenye madhara makubwa, akitishia kufanya uhalifu mkubwa wa kivita na kulenga miundombinu ya kiraia nchini Iran. Aliongeza kuwa katika saa 48 zilizopita matamshi ya rais huyo yamevuka mipaka yote. Awali mbunge Ilhan Omar wa Minnesota, chama cha Democratic, pia alikosoa vitisho vya Trump dhidi ya miundombinu ya kiraia ya Iran akisema kiongozi huyu asiye na utulivu lazima aondolewe madarakani. Mbunge Melanie Stansbury, na huyu ni wa New Mexico, naye alitoa wito huo akisema ni wakati wa marekebisho 25, bunge na baraza la mawaziri lazima wachukue hatua. Aliyekuwa pia mbunge wa chama cha Republican kutoka Illinois, Joe Walsh, pia alitoa kauli kali akisema Trump atabaki doa kwa nchi hii na dunia, na kusisitiza marekebisho 25 yatumike mara moja. Kwa upande wake, seneta wa chama cha Democratic Chris Murphy naye aliandika kuwa kama angekuwa katika baraza la mawaziri la Trump angetumia muda wa Pasaka kushauriana na wanasheria wa katiba kuhusu marekebisho 25. Alisema hali hii haina mantiki kabisa, tayari amesababisha vifo vya maelfu na ataendelea kusababisha zaidi. Okay, sasa unataka kuongeza?
Hapo kuhusu hiyo impeachment, kuhusu kumuondoa rais madarakani kwa Marekani. Mara nyingi nimefuatilia historia, marais wengi wamekuwepo wanakwepa hicho kikombe. Kwa nini? Kwa sababu ili rais atumbuliwe ama aondolewe madarakani, lazima bunge lao lile liweze bunge la Senate liweze kupiga kura. Sasa hapo ukija unafahamu kwamba hawa Republicans wenyewe wana hold majority, yani wanaongoza viti, wana viti vingi. Kwa hiyo itabidi kura za Democrat hazitotosha hapo, ili atumbuliwe ama atolewe madarakani, inabidi na wenyewe wa Republicans wapatikane wasaliti wa kuweza kumsaliti Rais Donald Trump. Ndio maana watu wengi walikuwa wanasubiria na sio tu kusubiria kwanza, ikumbukwe kwamba huyu Trump ameshakwepa kikombe cha kutumbuliwa kama mara tatu kama sio mbili. Ameweza kuondolewa. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia Unaona kabisa wengi wamekopa wanaongelea baada ya uchaguzi wa midterm mwezi Novemba, ile chaguzi za kati za muhula, inasemwa kama zile zikifanyika, kama Republicans watapoteza, basi Trump atakuwa hatarini kwenye kutumbuliwa ama kuweza kuondolewa. Kwa nini atakuwa hatarini kuweza kuondolewa? Kwa sababu kutokana na sasa hivi polls zinavyoendelea, watu wengi hawapendi hivi vita na vitu vingine, na huu ni mwaka wa uchaguzi Marekani, mwaka wa uchaguzi Israel. Kwa hata wanavyopigana pia vita vyao wanaangalia pia wajaribu kutengeneza kama alama ya ushindi wao ionekane pia wameshinda, kwa sababu kutoka kwenye vita hivi ghafla tu Marekani aondoke, huo sio ushindi. Ushindi sio tu kupiga mabomu peke yake umepiga. Ushindi ni kuangalia umekamilisha yale malengo mengi ya uliojipangia, kama ambavyo tunafahamu. Nimekuwa natolea sana mfano wa Vietnam. Kwa nini nasema Marekani alishindwa vita vya Vietnam? Katika kila vita vilivyokuwa vinapiganwa zaidi ya vita 10 ukiangalia, Wamarekani walikuwa wanaua zaidi wa Vietnam, wanashinda, wameshinda vita vyote ambavyo walipigana na wa Vietnam, vile battles. Maana katika vita vikubwa huku kuna zile battles ambazo majeshi yanakuwa yamekutana katika sehemu fulani, vile vyote Wamarekani waliweza kushinda. Lakini kwa nini Marekani alishindwa? Ni kwa sababu kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 9 aliyopigana na Vietnam hakuweza kuyafikia yale malengo ya Vietnam na ya kuwaondoa kabisa wa Vietnam, na walikuwa wanakuja muda wote. Kwa hiyo kutokufikia malengo yako katika kivita huko ndiko kushindwa, ambapo hiyo ndio inawafanya sasa hivi waweze kuogopa ama kuweza kuangalia kwamba pengine wasipofikia malengo kwa namna yoyote wa Marekani lazima watamkaanga. Na uchaguzi ukija ukafanyika mwezi Novemba, maana yake Marekani ikiweza kushindwa huo uchaguzi, nini kitakuja kutokea? Amini, upande wa Republicans, upande wa Trump wakishindwa huo uchaguzi, hawatakuwa na siti za kutosha, na hapo itakuwa imesafisha njia ya Trump kuweza kutumbuliwa, kitu ambacho marais wengi huwa wanashindwa kutumbuliwa kwa sababu anaweza kweli watu wakasema awe impeached. Sasa tukija kwenye kura anaweza kupita hapo.